Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya Myahudi kumshika matai Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na baada ya Sayyidina Umar kutaka kukata shingo yake, ambao anastahiki kukatwa shingo Myahudi kama huyo kwa ukosefu wa hishma na adab juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa mafundisho makubwa ambayo tunayahitaji kwa kila leadership. Namna gani leadership atakiwa awe na tabia kama hii? Na nikizungumza leadership, simzungumzii mwanasiasa, kiongozi wa kisiasa peke yake, la, hata wewe mwalimu ni leadership kwa wanafunzi, hata wewe baba ni leadership kwa watoto, hata wewe mume ni leadership kwa mke wako, hata wewe mke ni leadership kwa mume wako, hata wewe mke ni leadership kwa watoto wako, kwa sababu ni mama. Leadership inakuja kwa maana panufu zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Umar, e Umar, sikiliza kwa makini ndugu yangu, kabla hujanipa masikio na kuomba unipe moyo wako usikilize haya maneno. Ni maneno mazito, ni maneno muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Umar, murni, niamrishe mimi bihusnil ada. Si huyu anadai kwamba mimi nikikopeshwa silipi on time, basi we niambie tu tatizo ni lipi? Niambie ya Rasulullah, ukikopeshwa lipa on time. Wamurhu bihusni talab, na mwamrishe yeye, mwambie na wewe ukiwa wamdai mtu, njia ya kuja kuomba pesa zako sio hiyo, hiyo njia sio sawa. Hapa nataka tusimame, kuna laftul intibah, kuna attention muhimu sana. Je, mtume ahitaji kuamrishwa kweli atekeleze sawa sawa? La hasha. Mtume yeye ndo alotuambia sisi, inna khiyarakum ahsanukum qada, mbora wenu ni yule ambaye ni hodari katika kulipa. Wakati wa kulipa hana matatizo, wakati wa kulipa hana shida, wakati wa kulipa hasumbui. Huyo ndiye mbora, siye yule ambaye kwamba wakati wa kulipa wewe umetoa chako kwa mikono, sasa wakifuatilia kwa miguu na bado hukipati. Ulimpa kwa khiari yako, sasa wamuomba, wamaliza credit, wamaliza masafari, wamaliza watu, bado hajakulipa. Huyu si mtu bora huyu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama atuambia sisi, jamanini, musiwe viongozi mukaona hamuhitajiwi kupewa mafundisho, mukaona hamuhitajiwi kuelimishwa, mukaona hamuhitajiwi kunasihiwa. Murni, niamrishe mimi bihusni al-ada, niambie bwana, tekeleza sawasawa, fanya vizuri. Wamurhu bihusni talab, na muamrishe yeye pia, na wewe ukimdai mtu njoo vizuri. Je, ni kweli mtume alikuwa hajamlipa? Ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam alichelewesha ile deni? La hasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza, huyu mimi na yeye tulikuwa na deni, na deni yake ilikuwa siku 3 kabla ya leo, mimi nimlipe. Muulizeni, mimi na yeye tuliagana mahala fulani, nimekaa siku 3 nikimsubiria ule wakati ambao kwamba mimi na yeye tuliagana aje nimlipe deni yake. Kwa nini hakuja kule, amekuja hapa? Muulizeni awaeleze ile siri. Ana siri gani? Ana dhamira gani mpaka kuja kufanya matendo kama haya? Myahudi sasa atoboe ile siri, aseme ni kweli, mimi huyu mtume wenu Muhammad nimemsoma katika vitabu vyetu, nimemkuta kwamba kila nilolisoma nimelikuta ni kweli na halina urongo ndani yake, lakini nimekuta kwamba katika vitabu vyetu vimeandikwa, lau ukitaka kumkasirisha, lau ukafanya jambo la kipumbavu, lau ukafanya jambo la kijinga mbele yake, basi hareact, huzidi kuwa mpole mbele yako wewe, hukuelimisha, hukufundisha. Na mimi nikaona haitokuwa mimi nifanye jambo la kijinga wala jambo la kipumbavu wala jambo la kishenzi wala jambo la kukosa heshima, ikiwa mimi na yeye, wajua mtu sangine aweza kumkosea heshima wewe na yeye akakusikiliza tu ukasema mashallah ana tabia nzuri. La, nenda ukamkasirisha mbele za watu ndo utamjua ni kweli ana tabia.
Ni kweli aweza kuvumilia? Ni kweli aweza kustahimili? Ndio mimi nikaona nije nimkasirishe mtume wenu mbele yenu nyinyi, nimwangalie, je, yeye atareact? Lakini mimi na inua mkono wangu nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Umar, umeona ungemuua angekwenda motoni, lakini mimi na wewe tulikuwa tuna haja zaidi ya hili kuliko lile la kumtoa roho. Shahidi katika hichi kisa ambacho mimi nimekitoa, namna gani mtume automatically amevunjiwa heshima, lakini ndani ya moyo wake kumejaa tabia njema ilidhihiri moja kwa moja. Wa in kana sadiru minha al-af'alu al-qabiha, ama ikitoka vitendo vibaya, mtu akikutukana tu, pumbavu mwenyewe, mshenzi mwenyewe, mjinga mwenyewe. Kuna watu wewe ukianza tena, pengine wewe utamwambia jambo moja tu, bose, tena pengine utamwambia kwa njia nzuri, bose, sasa mbona tufanyana pumbavu hivi? Mimi mpumbavu, pumbavu wewe, mshenzi wewe, mjinga. Sasa mimi nakwambia moja, mbona wewe kumi? Ilikuwa kuulize bwana, mmekuwa mimi ni mpumbavu sasa? Nimekuwa mimi ni mshenzi? Nimekuwa mimi ni mjinga? Ha, pole basi. Kama ndani yake kuna tabia nzuri, jawabu litakuwa namna hiyo. Lakini sasa atuambia kwamba wa in kana sadiru minha, ikiwa zitakao kutoka katika ndani ya moyo wake al-af'alu al-qabiha, vitendo vibaya, matamshi mabaya, maneno machafu, sumiyat alhaia, itaitwa kile kitendo allati hiya masdaru dhalika, ndio masdari ya machimbuko ya hivyo vitendo, khuluqan sayyi'a. Tutamwambia huyu ana tabia mbaya. Mimi na wewe hali zetu namna gani? Mtoto wako tu akakukosea, badala ya kuita baba akakuita Izudin, umekuwa huna heshima, umekuwa huna adabu, waniita jina langu hivi hivi. La, muulize, haya yamekuwa njoo, yamekuwa vipi tena, mbona leo waniita kwa jina? Aba, nakosea. Khalas, binadamu. Lakini mimi Izudin, waniita jina hivi hivi, mimi mwenzako pumbavu, wahidi, mshenzi, kalbu, khinzir. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wallahi ndugu zangu, kuna watoto umri wao hawajui kusema matusi. Kwa sababu gani? Hata wakikosea, kwa sababu wazee wao ndani vifua vao vimejaa tabia nzuri, hawamtukani, wamrekebisha. Nakumbuka mimi nilimuona mtoto mmoja siku moja alimtukana mwenzake, pumbavu. Baba akamwita yule mtoto, umesema nini? Ah, baba amenikasirisha. Wewe mara ngapi umenikasirisha? Nyingi. Nishawahi kukuambia hilo neno? Pole baba, sitosema tena. Na kweli moja kwa moja, hakupigwa, hakushikwa shikio, hakufinywa, tu. Wewe ushawahi kunisikia mimi babako wewe hujawahi kukosea hapa nyumbani? Ushaambiwa neno kama hilo? Hakutoki. Kuna watu hawajui kutukana. Kwa sababu gani? Vinavotoka ndani yao ni maneno, ni matendo mazuri. Wengine wakatuambia hii tabia au hii hali ya nafsi ambayo kwamba ndo yaitika, nafsi yaitika kufanya haya matendo bila ya kufikiria, bila ya kukaa na kuangalia niseme nini, nijibu nini. Yagawanyika kwa vigawanyo viwili. Kuna kigawanyo chawa ni natural, kitabia, maumbile, na utakuta mathalan kuna mtu aweza kufanya naye dhihaka, jokes, akakasirika. Sasa fikiria huyu ikiwa jokes yamkasirisha, je, ikiwa ni reality? Ah, we bwana, acha urongo wako. Mimi mrongo? Bosi, tuheshimiane, fanya heshima yako sawa sawa, shika adabu na adabu ikushike. We ni jokes tu, umekuwa namna hiyo. Yaani yeye ana react kwa sababu tafi, sababu ndogo sana, you react.
Utakuta ni maumbile yake kukasirika haraka. Kama kuna maumbile, kuna watu muoga hata, yani kitu ambacho kwamba hataki ogopeshi yeye huogopa. Kitu hataki ogopeshi yeye huogopa. Mathalan tuseme paka. Hebu mtu muogopa paka, paka muogopa mtu. Au panya, wewe muogopa ye panya akikuona wewe ukimbia, na yeye akimwona panya pia hukimbia. Hii ni tabia, hakuna alofundishwa. Mimi na wewe tutakubaliana kuwa hakuna mtu amewahi kufundishwa akaambiwa ukimwona panya mkimbie. Ni tabia yaja. Kuna watu hawaogopi kabisa. Kuna watu kazi yao tafuta nyoka. Kuna watu ukimtajia yeye kwambia bwana tafadhali bwana sitajie watu wanyama hao. Na kuna mtu yeye biashara yake ni amtafute nyoka. Yaani yeye ndio anaona raha. Yule mnyama ambaye kwamba watu wamuogopa, yeye ndio hamuogopi, wamtafuta. Ni maumbile. Au kuna watu hata simu ikilia yamshtua. Nini? Simu saizi bwana. Sasa simu tu. Kwani ni rasasi hiyo? Kumelia mzinga kutoka Russia? La, simu tu imelia shashtuka. Yaani kwa hiyo kuna vitu vaja kinatural. Au habari akisha kuisikia tayari ashaingiwa na kibabaiko. Kuna watu wengine hufai kuwapa habari, haswa habari mbaya, sijui babako hivi, sijui fulani ameshikwa, sijui fulani amefa, khalas. Na kuna wengine ni kinyume, jambo hata halichekeshi, utamwona yeye tayari kucheka, hala kuchekesha. Ni tabia, ni tabia alionayo. Au kuna wengine huhuzunika, jambo hata halihuzunishi, miskini sasa amefanyika nini? Yanisikitisha tu mimi. Kwani jambo lenyewe lilompata ni la kusikitisha? Mimi hivyo ulivyoelezea kama yasikitisha. Yaani tabia yake ya kusikitika sikitika. Kadhalika kuna nyingine ma yakunu mustafadan bil ada wa tadarrub, nyingine hazipatikani ila kwa practice. Huwezi kuzijua zile tabia au kukijua yale matendo ila kwa bitamarrun, practice. Afanye practice ya hili, practice ya hili, practice ya hili mpaka kutoogopa. Umempa practice mpaka bwana huyu hafai kuogopa. Kwa mfano sisi zamani tulikuwa kuna kitu ukiambiwa ukitaka kutoka usiku ambiwa kuna banga banga, basi ukite banga banga nini hako, basi tu lile kutajiwa lile jina khalas, kila mtu huyo ogopa. Mpaka tukaja sasa tukapewa mazoezi, hatufai kuogopa banga banga. Banga banga si kitu, ni imagination tu imewekwa mpaka watoto wameamini, lakini hakuna kitu kama hicho. Wengine wakatwambia tabia halu nafsi biha yafalu linsanu af'alan bila ru'ya wala ikhtiyar, ni kwamba ni hali ya kinafsi, yani nafsi yapata react, nafsi yapata msukumo ikafanya mambo bila ya kufikiria wala bila ya kuwa imetazama ifanye jambo gani, automatically utajiona wewe wafanya. Yani mathalan kuna watu wakishasikia fujo na yeye atazidisha fujo, wewe washanzi gani hao, wajinga gani hao, moja kwa moja na react. Na tabia kad yakunu fi baadhi nasi ghariza, ni maumbile, yaweza kuwa kwa baadhi ya watu ikawa ni maumbile wa taban, na ni kitu cha kitabia tu. Wa fi baadhihim la yakunu illa biriyadha wal ijtihad, ama wengine mpaka sasa ndo njoo tukae na wewe tukujue wewe tabia. Oh, Sheikh, mimi nina tabia na react sana. Mtoto akifanya jambo kama hili sistahimili, mimi nitaka kumchapa tu. Mtoto akikosea kidogo mimi nataka kumtia makonde tu. Mtoto na kuna watu sasa, watu namna hii ni wataka wapewe mazoezi na ijtihadi, vumilia, stahimilia, subiri. Angalia maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna watu kama Sayyidina Umar.
Ilikuwa namna hiyo, lakini angalia wakati alipokuwa yeye ni khalifa, mtu mwanamke aja amcorrect na yeye yuko juu ya mimbari na yeye ndiye amirul mu'minina, aseme akhtaa Umar wa asabat imraa, mwanamke amepata katika maelezo yake na mimi ndo mmekosea. Umar huyu huyu alikuwa, Sayyidina Umar huyu huyu kabla alikuwa haambiliki, lakini maa tasqil, aliponolewa kile kisu kikiwa hakikati, kuna kinoo kile unaki shahdh, wakitia makali mpaka kikafikia malengo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwanoa, yani aliwanyosha hawa maswahaba kwa kuwapa tabia mpaka wakawa waweza kustahamili wanapotukanwa wao mbele za watu. Kwa sababu gani? Walimpata mwalimu hodari kumjua huyu you react bi adna sababi, sababu ndogo you react, huyu yuachelewa kureact. Kasakhai mathalan, upaji. Kuna watu wapenda sana kusaidia. Kad yujadu fi kathiri minan nasi, haiwezekana ikapatikana kuna watu hawakupewa aya ya Mwenyezi Mungu wala hadithi. Kuna watu hata si Waislamu lakini wana ubinadamu ambao kwamba ubinadamu leo huwezi kupata hata katika nchi za Kiislamu, kwa sababu ni maumbile Mungu amewapa. Na kuna watu wanazo hata hawajui wazitumie vipi na hawatoi. Subhanallah, angalia tofauti. Kuna watu hawana na walonacho wakitoa, kuna watu wanazo na hawataki kukitoa. Tabia Mungu ameajalia, huyu akawa bakhili. Kwani wewe wazihitajia hizi? Kwani wewe, wallahi alazim, kuna watu wana pesa lao wakaamua watumie kila siku katika umri wake 100,000 hazimalizi pesa alonazo, lakini wewe mwambie atoe 1000 hatoi. Na kuna watu hana hata 100,000 lakini haogopi kutoa. La yakhafu min dhil arshi iqlala, haogopi kabisa, asema kama mimi nimepewa wacha nitoe, na aloniruzuku kutoa atanipa tena. Ni tabia. Sasa kumfundisha bakhili yataka mazoezi sana, na kumkataza atoae pia ni kazi ngumu sana. Ndio hata kuna bwana mmoja ilikuwa tabia yake apenda kutoa, penda kutoa, lakini siku aliposikia yeye husaidia tu yeye. Siku aliposikia kwamba bwana, uzuri wa kutoa ni utoe kwa siri, akasema kuanzia sasa nitajaribu kutoa sadaka usiku usiku. Akainuka usiku usiku kitu saa 7 saa 8, akakutana na barobaro youth, akasema huyu bila shaka yuenda zake msikitini kuswali tahajjud. Akampa pesa nyingi. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tukio kama hili, asubuhi watu wakazungumza, yule mwivi mkubwa, lile gangster kubwa la huu mji, jana amepewa sadaka. Mimi nimetoa kwa siri, watu wamejuaje kwamba mimi nimempa gangster? Ya Rab, nitakabalie ibada yangu. Akasema inshallah shahada mara ngapi? Mara tatu. Siku ya pili akatoka akamwona mtu mzima, akasema mashallah, onesha huyu ndiye endaye kuangalia msikiti usiku. Akampa. Alipompa asubuhi, watu wakasema yule mzee tajiri ambaye ni bakhili, ni tajiri lakini bakhili, hamsaidii mtu, jana amepewa sadaka. Mbona mimi napa watu wabaya wabaya? Leo ni mwisho inshallah. Usiku alipotoka akamwona mwanamke, akasema huyu miskini mama saizi atafutia mayatima chakula, akampa. Watu asubuhi wakasema yule mwanamke prostitute mkubwa, malaya ndani ya mji huo ndo anasifika kwa uzinzi, jana amepewa sadaka. Ikabidi sasa aje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia Rasulullah, nifanyie vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Mwenyezi Mungu amezitakabalia zile sadaka zako. Yule kijana alikuwa haibi kwamba ni starehe, yuaiba ni shida, na alipopata zile pesa hivi sasa ameanza biashara yake, haibi tena, ametubia kwa Mola wake. Na yule mzee ilikuwa ni tajiri katika matajiri hapa, lakini hatoi.
Akasema salala, mimi mmekuwa sitoi mpaka mimi napewa mimi sasa sadaka. Tubna ila Allah. Sasa amekuwa naye wasaidia watu. Na yule mama, yule mwanamke alikuwa hafanyi ule uzinzi, hafanyi ule umalaya kwamba ni starehe, lakini ana shida, ana watoto yuwawalea na hana mahala pa kuwalisha, imebidi ajiuze. Na hii hali iko nyingi sana makwetu. Si kila unaofanya umalaya wewe ukamdharau ukamwambia mwanamke gani malaya, pengine ni shida miskini imemfikisha hali kama ile. Kuanzia umpe pesa, ameacha kazi kama ile, amefungua biashara, endelea. Mwenyezi Mungu ameitakabali nini? Ile sadaka yako. Sasa angalia namna gani tabia ya kupenda kutoa. Kama walikuwa hapendi kutoa huyu, siku ya kwanza tu amefanya mistake, angesema enough it's enough, kwisha, sifanyi tena. Lakini ameendelea. Nikupe na kiswa kingine kilotokea nyuma huko wakati wa Nabii Allahi Musa. Kulikuwa na kijana wakati wa Nabii Allahi Musa, alimwambia Nabii Allahi Musa, mimi najua wewe wazungumza sana na Mola wetu, tena wazungumza ana kwa ana, yani sio face to face, lakini wewe wamuelezea na yeye yuwakuelezea bila kupitia Jibrili, direct. Mola anataka kadhaa kadhaa, na Mola akujibu sawa au haiwezekani. Mola akwambie waambie watu wako wafanye kadhaa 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 kadhaa, direct. Na ujumbe wangu nataka ukenda kwa Mola wako upeleke. Tumwa hauawi, wewe kazi yako nkufanya nini? Kufikisha. Nabii Musa kanasema, hawa vijana bwana, sasa wewe mimi nitoke nimwambie Mungu, haya kuna barobaro amenituma, kuna young man huko ana salamu zake. Haya, salamu zako ni zipi? Akamwambia, nataka ukazungumze na Mola wako, mwambie mi bado nikali kijana, ikiwa ameniandikia kunipa utajiri naomba, ikiwa Mungu amepanga mimi niishi miaka 70, kwa hiyo naomba ule utajiri uwe 35 years, miaka ya mwanzo ile, sio nipe pesa uzeeni tena siwezi kufanya lolote. Nataka kuoa wanawake wengi niweze, nataka kutravel kwenda huku kwenda huku na pesa zangu na afya yangu. Sio sasa nina pesa lakini nguvu sina. Manake kuna watu wana nguvu hawana pesa, na ajabu ya mwanadamu humaliza nguvu katika kutafuta pesa, akisha kuzipata pesa huzitumia pesa katika kurudisha afya. Maana amekuwa mgonjwa, amekwenda mbio ujanani sana zaidi ya maelezo. Sasa amezipata pesa, imekuwa lazima kila siku adunge sindano za sukari, sindano za presha, cholesterol, sijui nini, typhoid, sijui nini, maji maradhi kibao. Zile zile pesa alizozitafuta kwa afya yake, sasa amekuwa yuazitoa kuinunua ile afya. Sasa mimi sharti yangu mwambie Mola, please, kama amepanga, mimi naomba maombi yangu ni hayo, nipate mwanzo mwanzo. Nabii Musa kama ada yake alipokwenda kwa Mwenyezi Mungu akazungumza, akasahau. Na kwa nini alisahau? Aliona sasa mambo gani hayo ndio kumweleze Mungu nipe miaka ya mwanzo, mwate Mungu mwenyewe afanye atakavyo. Nabii Allah Musa atakwenda zake, Mwenyezi Mungu amuulize, ya Musa, hukupewa salamu niletee mimi? Akamwambia, salamu gani ya Rabbi? Hakuna kijana. Akamwambia, naam ya Rabbi, nakumbuka. Mbona usitoe? Wewe umeaminiwa kwa salamu, kwa nini ungemwambia siwezi, lakini umezipokea, kwa nini usizifikishe? Ya Rabbi, wewe umeambiwa tumwa hawawi, fikisha tu salamu. Akamwambia, mwambie yule kijana tumemkubalia ombi lake, na miaka atakayekuishi ni miaka 70. Kwa hiyo sisi tutampa utajiri mpaka miaka 40. Baada ya miaka 40 utajiri utafanya nini? Hakuna income yoyote itakayokuja. Kwa hiyo ajue namna ya kujipanga. Yule kijana alipokuja kuletewa salamu akaambia sawa, Mungu akaanza kumfungulia. Sasa yule kijana ule utajiri aliopata akaona, mimi nilikuwa katika familia maskini sana, leo Mungu amenipa, wache na mimi niwasaidie wenzangu. Kawaiwaja, Bilal, una kazi gani wewe? Mimi kazi yangu ni mambo ya kurekodi. Utahitaji kamera ngapi? Hii. Fungua studio yako, fungua kazi zako. Nani kazi yako nini? Mi carpenter, vifaa hivi. Nani? Mi fundi gereji, tools hizi. Yani akawafungulia vijana Kila kijana akawapa kazi, kawa kila mmoja, hakuna jobless. Akajenga nyumba, kukija wageni hawana sehemu ya kushukia, hii nyumba iwasaidie. Wanawake wanaoshona wakapewa kazi za wakapewa mtaji wa kujiendeleza, mafishermen wakapewa vyombo vya kwenda baharini, yani akaeneza kazi. Nabii Allah Musa yumwangalia tu, amefika miaka 30 bado, miaka 35 bado, miaka 38. Huyu kijana hana nyumba ambayo wameweka kwamba hii yamsaidia yeye, itamsaidia yeye wakati akiretire. Manake sasa akifika 40 itakuwa ni retirement, hakuna tena income ya kutoka kwa Mungu. Sasa ni yeye awe amejiwekea kitu, yule hakujiwekea chochote. Imefika 39, imefika 40. Nabii Allah Musa asema, amwangalia yule kijana, hajiandalii na chochote. 41 aona bado Mungu yamfungulia tu. 42. Sasa Nabii Allah Musa kusema Mungu amesahau hawezi. Lakini imekuwaje maagano na Mungu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ikifika 40 khalas itastop. Mbona sasa nimefika 42, 40. Sasa na Nabii Allah Musa ana hamu kwenda kwa aitwe na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kama amwambia no, bado time, ngoja tu angalie mambo yangu. Imefika 50 bado, 55. Nabii Allah Musa akaletewa salamu na Mwenyezi Mungu, njoo. Ana raha. Nenda kuyajua sasa leo. Akifika Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Musa, mimi najua wewe huna hamu ya kuonana na mimi kama mimi, una hamu ya kutaka kujua yule kijana. Ni kweli si kweli? Akamwambia ni kweli ya Rabbi, wewe ndio unajua uhakika wa mambo. Sasa nataka nikuelezee siri ya yule kijana. Ni kweli mimi nilisema kwamba huyu kijana ikifika miaka fulani basi tutamfungia, lakini ya Musa, waona ni uadilifu ikiwa yeye mimi ni mpacho na yeye huwapa waja wangu, mimi kisha nimfungie yeye? Mimi Mungu huwapa mabakhili wasotoa na nikawapa mali, itakuwa huyu asaidiao? Mimi siwezi kuwa dhalimu. Wama rabbuka bidhallamin lilabid. Maadamu yeye atasaidia watu, nitamruzuku umri wake. Ikiwa mimi huwaruzuku mabakhili wasosaidia watu na nikawaruzuku mali, itakuwa huyu ambaye kwamba yeye yuwasaidia watu, siwezi kufunga riziki yangu. Yule kijana ilikuwa ni tabia yake, hakuangalia mimi leo biashara zikibadilika, leo uchumi ukiharibika, leo kukiingia vita ulimwenguni, la, mimi ni juu yangu kutoa na ni juu yake yeye kunipatia. Kwa hiyo kuna watu zile tabia zaja automatical, hawakufundishwa, hawakuelimishwa, hawakuhimizwa. Na kuna watu wewe watolee darasa kila siku na hatoi, ni tabia yake. Sasa utakuta ushujaa ni maumbile, mtu huzaliwa nao. Ukakuta ndugu amezaliwa pacha, huyu waogopa, huyu haogopi, huyu apenda vita, huyu waogopa vita. Utakuta watu ndugu wawili ni pacha, huyu mpole, huyu mkali. Ndugu wawili pacha, huyu mkorofi, huyu si mkorofi, huyu apenda uzinzi, huyu hapendi, huyu mrongo, huyu mkweli. Nani aliyomfundisha huyu urongo na nani aliyomfundisha la tabia? Wa ghairu dhalika min al-akhlaqi al-mahmuda, na yako aina nyingi katika tabia nzuri. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewapamba na tabia nzuri bila ya kwenda kuzisomea, automatical tu wao, by nature wao wenyewe wana tabia nzuri, na kuna watu by nature wao ni tabia mbaya. Laki tabia mbaya, kuweza mwenye tabia mbaya kuweza kumrekebisha haishindikani, kwa sababu asli hakuzaliwa nayo, ni kitu amekulia nacho na aweza kuweza kubadilika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutuambia acheni mabaya ila kwamba twaweza kuacha. Ametupa nguvu ya kuweza kukiacha kile kitu. Shikeni, jipambeni na tabia nzuri, ila kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kutupa uweza wa kuweza kujipamba na tabia kama ile. Usende mbali, kaa kwenye TV yako, inshallah nije nikuelezee kwa mapana zaidi umuhimu wa kuwa na tabia nzuri na namna gani tuweza kuichuma hii tabia nzuri. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.